Na wiki iliyopita tuliangazia binadamu anayefanana na nyani kisura mpaka kitabia, na tukaangalia ni kwa nini aliitwa Tarzan wa Afrika. Na leo tunaangaza kituko na pia ni funzo kutoka kwa mtafiti huyu wa Marekani aliyeleta sintofahamu na kugonga vichwa vingi vya habari duniani. Tunajua nyoka, hasa hasa nyoka wakubwa, hawawezi kuzoeleka na pia ni viumbe hatari sana duniani, kwani hasara zao huwa zinatambulika na kila mtu. Na kuacha uvute taswira kidogo tu, upo katika moja ya misitu mikubwa duniani, msitu wa Amazon. Na lengo kilichokupeleka kule ni kutaka kumezwa na nyoka mkubwa anajulikana kama Anaconda. Ni hatari sana na hili ni gumu kulifanya kwa mazingira ya kawaida. Mwaka 2014 raia wa Marekani na mtaalamu wa wanyamapori anaitwa kwa jina la Paul Rosolie aliyeamua kumezwa na nyoka mkubwa na hatari katika msitu wa Amazon, Anaconda. Na lengo la utafiti huo ambao ulikuwa ni wa hatari sana na pia ni wa kwanza wa aina yake duniani, ilikuwa ni kumchunguza nyoka huyo maumbile yake ya ndani, utumbo, mapigo ya moyo na pia mifumo yake yote kwa ujumla. Katika harakati zake, Rosolie aliingia ndani ya tumbo la Anaconda akiwa amevalia vazi lake maalum ambalo lingemsaidia kuweza kuchunguza kiwango cha joto cha mwili wa nyoka huyo na pia kupima mapigo ya moyo ambayo yalikuwa yakienda ndani ya nyoka huyo. Rosolie alikuwa na kikundi cha wasaidizi wake, walimpata Anaconda mwenye uzito wa kilogramu 180 waliompata katika msitu huo. Mambo yote Rosolie pamoja na kikundi chake walikuwa wamepanga kuonesha mubashara kwenye runinga akiwa anamezwa mzima mzima na nyoka Anaconda, akiwa amevaa vazi lake maalum lenye kaboni na likiwa limepakwa damu ya nguruwe kumvutia Anaconda aonekane kama mlo wake. Na mambo yakaanza sasa. Aliingia ndani ya mdomo wa Anaconda akiwa ametanguliza kichwa chake huku wenzake wakimtazama. Hali ikawa si shwari. Saa moja tu baada ya kuingia ndani ya tumbo la nyoka, alianza kuhisi kubanwa. Aliamua kusitisha utafiti wake akihofia kuwa angeumizwa na nyoka huyo. Alitoa ishara kwa wenzake ili waweze kumtoa nje. Mambo yalikuwa ni magumu mno na yalikuwa yamemshinda. Ni baada ya kutoa ishara ya kuomba msaada, timu yake Bwana Paul Rosolie ilianza mchaka mchaka kwenda kumwahi kumtoa katika tumbo la nyoka yule. Baada ya kutoka, Bwana Paul alihojiwa na kusema akiwa ndani alianza kuhisi kama anabanwa na mifupa yake ikiwa kama inasagwa. Aliwahishwa kuokolewa. Na kuhusiana na kupona, mimi na wewe hata hatujui, lakini si hivyo tu, hata yeye Bwana Paul Rosolie anasema hajui ni muujiza gani uliotendeka mpaka katoka salama, maana mazingira ya nyoka yule mule ndani yalikuwa ni magumu mno na pia yenye kutisha. Hata hivyo, utafiti huu uliahirishwa mapema mno baada ya kuanzishwa. Msimulizi wako ni Sadiq Abdulwahid, mwandishi wa makala ni Ally Wazir. Na kukumbusha usisahau kushare, kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vingi nilivyokutayarishia.